Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imewataka Watanzania waliojiandikisha kupiga kura katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika kesho kujitokeza kwa wingi bila hofu ya, ambapo amesisitiza kwamba ulinzi na usalama wa raia umeimarishwa kwenye kila kituo. Faraja Kiongole anaarifu zaidi.
Aidha, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetahadharisha kwamba wakala yeyote ambaye hana barua ya utambulisho kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi wa eneo husika hataruhusiwa kuingia kituoni na kufanya kazi yake. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Jaji Damian Lubuva amesema vituo vitafunguliwa saa 1 asubuhi na kufungwa saa 10 jioni, na kwamba yeyote atakayefika kituoni kuanzia saa 10, hata kama bado zoezi la upigaji kura litakuwa linaendelea, kwa wale waliofika kabla ya saa 10 hataruhusiwa kupiga kura.
Kipaumbele kitatolewa kwa wagonjwa wanaoishi na ulemavu wa aina mbalimbali, wanawake wajawazito, wenye watoto wachanga na wazee ambao hawatatakiwa kujipanga kwenye mistari.
Nini kazi ya wakala kwenye vituo vya kupiga kura? Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi anafafanua zaidi.
Wakati wote wa kupiga kura na kuhesabu kura, mawakala wa vyama vya siasa wawepo kwenye vituo. Wajibu wao ni kulinda maslahi ya vyama vyao na wagombea wao. Hata hivyo, hawatakiwi kuingilia masuala ya uendeshaji ambayo yamekabidhiwa kwa msimamizi wa kituo.
Aidha, Jaji Lubuva amebainisha kwamba sheria inasema mwenye mamlaka ya kutangaza matokeo ya jumla ya urais ni Tume ya Uchaguzi na si mtu mwingine, na kufanya kinyume ni kosa la jinai.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi itajumlisha matokeo ya uchaguzi wa rais ya majimbo yote ya nchi nzima na kumtangaza mshindi. Mawakala wa vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi wa rais wanaruhusiwa kuwepo wakati wa kujumlisha matokeo ya uchaguzi wa rais. Ni tume pekee ndiyo yenye mamlaka kisheria ya kumtangaza mshindi wa urais.
Jumla ya Watanzania milioni 23,254,485 wamejiandikisha kupiga kura, huku Tanzania bara ikiwa na vituo vya kupigia kura 63,156 na Zanzibar vituo 1580. Faraja Kiongole, Dar es Salaam.